Wewe nikwambiaje kuhusu kutumia gari langu? Nikwambiaje kuhusu gari langu? Eh? Nikwambiaje kuhusu gari langu wewe? Eh? Eti
Shafeli. Hatujui Mr. DC mpaka sasa yuko wapi. Ni mwezi ushapita. Na angekuwa amefia huku, tungesikia hata harufu yake ikinuka.
Hapana bro, utakuwa ni mkondo wa maji tu umempeleka mbali, kwa sababu risasi 6 kwenye mwili mmoja, tena huku juu, sidhani kama atakuwa amepona.
Kuleba, mimi nadhani kila mtu ana namna ya kujitetea katika shida. La msingi ni sisi tujiandae juu ya huyu Mr. DC ili tujue kama amekufa ama yuko hai.
Mpo sawa kwa hilo. Ndio tujiandae na lolote lile. Sababu kuna hao mabwana Mr. Chris na Mr. Andrew wana huka kubwa sana ya kujua kuhusiana na Mr. DC. Hivyo inapaswa tuwafikie wao kwanza kabla hawajajua chochote kuhusiana na Mr. DC.
Na kama amekufa,
Nimewaelewa. Nyinyi mnaona tufanyaje?
Sisi tutakuwa bega kwa bega na wewe kwa chochote kile.
Hivi hakuna hata mtu anayepita njia hii. Yaani njia hii kavu kinoma yani. Alafu miayo hamna hata mtu anayepita.
Sasa ushaanza mambo yako ya kike haya. Unaita mambo habari za michoro. Unaniambukiza mimi mpaka hiyo miayo.
Naye wapi njaa tu. Alafu kama mtoto huyo hapo anakuja.
Mko poa?
Oya, mimi sikulagi watoto wa kike wewe.
Unajua wapi mtoto huyo hapo? Naona kimya kimya.
Kwa heshimu mikoa yangu mwanangu.
Wewe ni Zuchu tu yani wewe. Wewe ni mpumbavu, unataka unikane mimi hauwezi. Yaani wewe ni demu tu kama demu wengine. Kwanza wewe ni Zuchu na kifuta huko.
Tulia hapa nguruwe.
Kausha.
Hivi nyie mnaujua kakangu DC nyie?
Kama DC ni mkombozi wako mwambie aje akutoe hapa mkono. Ah, potea!
Franco, najua wewe ni mwaminifu sana. Na kwa ajili ya familia yako ulikuwa tayari kufanya kitu chochote kile ili uweke mambo sawa.
Tunamaanisha ufanye tena, maana DC bado anaishi.
Nini?
Huo ndio ukweli, kwa sababu maiti yake haijaonekana mpaka sasa.
Kwa mnataka mimi nitafute maiti? Hapana. Na sitaki kushirikiana tena na nyie.
Franco, unamaanisha tuwateke tena ndo kufanya kazi yetu au sio mtu wangu?
Utafanya